صلوا على خير الأنام المصطفى بدر التمام، صلوا عليه وسلموا، اشفع لنا يوم الزحام.
Ya man turidu suhbata nabii sallallahu alayhi wasallama fil janna, ewe ambaye unataka kusuhubiana na Mtume sallallahu alayhi wasallama katika pepo. Faqad kana sallallahu alayhi wasallam idha marid, alikuwa Mtume sallallahu alayhi wasallama anapoumwa, yataawadh ala nafsi au yuawidh nafsa, alikuwa akisomea muawidhati yeye mwenyewe, kama ambavyo alikuwa Mtume sallallahu alayhi wasallama kila asubuhi na kila usiku kabla ya kulala anasomea muawidhati yeye mwenyewe kwa nafsi yake. Hakimbilii panadoli kwanza, Wala hakimbilii anadoli wala hakimbilii kadha. Kwanza Allah, kwanza Qur'an, shifa lima fi sudur, kwa sababu ni ponyo Qur'an. Kwa hiyo anaanza kwanza na muawidhati, anasoma qul huwallahu ahad, anasoma qul a'udhu birabbil falaq, anasoma qul a'udhu birabbin nas. Akimaliza kwa mara ya kwanza anajipaka, anajifuta mwili mzima, anajifuta mwili mzima. Akimaliza anasoma mara ya pili tena, anajifuta mwili mzima, anapitisha ndani kwenye mwili toba, sio katika nguo, anapitisha kama ni ndani, anapitisha humu, anapitisha humu, anapitisha humu, alafu anaingiza mpaka chini. Mara ngapi? Mara tatu. Kwa namna hii anakuwa tayari amefanya, ametahasan, na yule anayefanya haya anakuwa ameingia katika hisni ya Allah subhana jalla jalalu. Basi tuamke asubuhi tukiwa katika muawidha, na itufikie jioni tukiwa katika muawidha, lakini pia tukiumwa basi iwe sehemu yetu ya kwanza ya makimbilio ni katika sura hizi ambazo Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akizifanya. Kutoka Salala Faidika na
يا نفس طيبي باللقاء.